Jina langu naitwa Donald Pius. Mimi ni mfanyabiashara mdogo ambaye ninapatikana wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi. Mimi ninajihusisha na biashara ya ukodishaji wa vyombo vya mziki na nilianza biashara hii mwaka 2017, ni baada ya kuona fursa katika huduma hii ya utoaji katika biashara hii ya ukodishaji wa vyombo vya mziki. Wakati nikiwa naishi wilaya ya Mpanda, nilikuta wapo wafanyabiashara ambao walikuwa wanafanya biashara kama hii ambayo naifanya mimi ya ukodishaji wa vyombo vya mziki. Lakini kulikuwa kuna changamoto ndogo ndogo ambazo nilikuwa nakutana nazo kila siku ambazo niliziona kwangu mimi ni kama fursa. Basi ikanilazimu niweze kuingia katika biashara hiyo, na kwa kweli ilinichukua muda kidogo kufikiria, lakini nilishaurisha watu wawili watatu wakaweza kunishauri kwamba sasa naweza kuanza biashara hiyo. Na wakati naanza biashara hiyo niliwasiliana na mtu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la City Music Sound, anaitwa ni Bwana Chocha. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa wa vifaa vya mziki. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa wa vifaa vya mziki pale Dar es Salaam. Yeye anafanya biashara ya kusambaza vifaa vya mziki Afrika Mashariki na Kati. Yule bwana niliongea naye kwa ukaribu na nikawa nimemuomba aweze kunishauri kuhusiana na biashara hii ya vyombo vya mziki. Na kwa kipindi hicho kwa kweli sikuwa na fedha ya kutosha. Nilikuwa na fedha ya kununua spika mbili tu. Lakini baada ya kumwelezea jambo hilo akaniamini, akaweza kunikopesha na vifaa vingine ambavyo mimi vilinisaidia kuweza kuanza huduma hiyo ya ukodishaji wa vifaa vya muziki. Kwa kweli biashara yetu ina changamoto. Changamoto zipo nyingi tu, na changamoto kubwa ni upande wa usimamizi. Kama nilivyoeleza, usimamizi ni changamoto kubwa sana. Na usimamizi huu unakuja kwamba sisi tunafanya shughuli za burudani. Kwa hiyo vijana walio wengi wanahusisha shughuli hii ya ukodishaji wa vyombo vya muziki na mambo ya ulevi, unywaji wa pombe. Kwa hiyo wanajikuta walio wengi wanaharibu pale unapokuwa katikati ya kazi, amesha kunywa, anaharibu kazi ya mtu, halafu inakuwa ni changamoto kupata kazi nyingine. Kwa hiyo mimi katika utatuzi wa changamoto hizo, vijana wangu huwa ninakaa nao chini, ninawaeleza kwamba sumu ya biashara hii ni kuharibu kazi siku moja, kwa sababu tunafanya kazi na watu 400. Ukiharibu siku moja, wale watu 400 wote watakwenda na taswira mbaya juu ya biashara yetu. Kwa hiyo ninawataka wale vijana ajitahidi, hata kama na changamoto zake binafsi, wakati wa kazi azisahau, tufanye kazi tumalize. Baada ya kumaliza, kama anataka kwenda kupata kinywaji basi akapate kwa uhuru, lakini wakati wa kazi tunakuwa serious na kazi. Kama nilivyosema kwamba niliingia kwenye biashara ambayo tayari wapo watu ambao wanafanya biashara kama ya kwangu. Kwa hiyo ushindani upo, lakini tunajitahidi kuboresha huduma. Ile tunaita customer service. Yaani ukimpatia mtu huduma unamuomba na yani akupe changamoto ambazo ameziona kupitia huduma yako, na wewe pale unatumia zile changamoto kama fursa ya kuweza kurekebisha kwenye kazi ya mtu mwingine. Lakini changamoto nyingine ni masoko. Kama unavyoelewa, tumeingia kwenye biashara hii, wapo wengine wanafanya biashara hizo, lakini pia watu hawaelewi nini maana, yani muziki ni nini. Kuna mtu mwingine anajua muziki ni kelele, lakini muziki una viwango vyake. Kwa hiyo ipo miziki mingine ya mtaani ambayo ni local music, lakini kwa sababu watu wanapenda kusikia kelele, hataki kusikia muziki, basi inakuwa ni changamoto nyingine, unakuta inasababisha sisi tusiwe na bei nzuri, kwa sababu wapo watu wanaharibu bei zetu huko chini ambao wanatoa local music. Lakini sambamba na hilo, mimi naomba nitoe ushauri kwa vijana wenzangu, lakini pia kwa yeyote ambaye anapenda kufanya shughuli hii ya kama ambayo ninaifanya mimi, shughuli ya ukodishaji wa vyombo vya muziki. Kwanza niwaombe vijana ambao tunafanya nao kazi au wale vijana ambao wanafanya kazi ya upigaji wa muziki, wasihusishe shughuli ya upigaji wa muziki na suala la ulevi. Sumu ya biashara yetu hii ni ulevi. Wasihusishe kabisa biashara ya upigaji wa muziki na ulevi. Lakini jambo lingine ni kwamba unapotaka kuanzisha biashara sio lazima uwe na fedha zote za kununua vifaa ambavyo unavitaka. Kama nilivyoeleza awali, mimi nilikuwa na fedha ya kununua spika mbili tu, lakini components za muziki ni zaidi ya spika mbili, ni vitu vingi. Kuna mixer, booster, kuna stabilizer, computer na vitu vingine. Na nilieleza mwanzoni kwamba Bwana Chocha aliweza kuniazima vitu vingine na nikaja nikamlipa, mambo mengine yakawa yanaendelea. Kwa hiyo vijana wenzangu wanaotaka kuanzisha biashara wasisubirie mpaka wapate fedha yote ndio waje waanzishe biashara. Unaweza kuanza na wazo, ukatembea na lile wazo lako, ukazungumza na watu wakakusaidia kutatua changamoto hiyo ambayo unayo, na mwisho ukajikuta tayari umeanzisha biashara. Kama mnavyoelewa, kuanzisha biashara mpya na unaingia kwenye biashara ambayo tayari watu wengine wana majina, kwa kweli ni changamoto. Kwanza ilinichukua muda, nilikaa miezi 3 bila kupata kazi ya kuweza kujitangaza. Na hapo ndipo nilipoamua kuanza kutembelea kamati za harusi, ofisi mbalimbali, kwenda kueleza kwamba mimi tayari nina vyombo vizuri vya muziki na nilikuwa tayari kutoa huduma bure ili niweze kuingia kwenye biashara. Ilitokea siku moja watu waliniamini wakanipatia kazi. Kwa kweli ile kazi niliifanya kwa kiwango cha hali ya juu na kila mmoja aliweza kunipongeza, na kuanzia hapo ndipo mafanikio yangu ya ukodishaji wa vyombo vya muziki yalipoanzia. Basi mimi kama nilivyoeleza, nilianza na spika mbili na vifaa vingine nikawa nimekodishwa. Kwa ufupi niseme nilianza kwa seti moja. Kadri nilivyozidi kufanya kazi, basi nilianza kuyaona mafanikio, nilianza kuboresha vyombo, nikaanza kuongeza vyombo, na mpaka ninavyozungumza sasa nina seti zaidi ya 5 za vyombo vya muziki. Na ukipima kwa thamani yake ni zaidi ya shilingi milioni 50. Na ninavyozungumzia hivyo, tunavyozungumzia seti ni pamoja na accessories zake zote, kompyuta, generator, pamoja na microphone na vitu vingine vyote ambavyo vinatoa seti ya muziki. Kwa hiyo kwangu mimi ni mafanikio makubwa kwa sababu nilianza kwa seti moja, sasa hivi nina seti 5. Na mafanikio hayo kwangu mimi yanatokana na usimamizi mzuri. Nilijitahidi kusimamia vizuri vijana ambao ninafanya nao kazi, na ili kuondoa changamoto, kwanza kabisa ilibidi nitafute kijana ambaye alikuwa ni mzoefu, ambaye alikuwa anapendwa sana hasa kwenye hizi shughuli za sherehe na mambo mengine. Yule kijana nilimchukua kutoka kwa mtu, nikamtengenezea mkataba mzuri ambao ulimvutia kwa sababu ulikuwa na maslahi kwake ambao ni tofauti na vile ambavyo alikuwa amezoea. Kwa hiyo kijana yule nimeenda naye nikaja nikaongeza vijana wengine wawili, na yule kijana nikamfanya kama msimamizi mkuu. Kwa hiyo kunapokuwa kuna shughuli, yeye anaratibu, mimi nitafanya kazi ya kwenda kukagua ufanyikaji wa ile kazi. Lakini kikubwa ni kupokea maoni na changamoto kwa wateja ambao wanakuwa wamenipatia kazi. Basi kama nilivyoeleza, kampuni yangu mimi inajulikana kwa jina la Don Music Sound. Napatikana Mpanda, Katavi. Lakini pia kwa ushauri, lakini pia kwa huduma ya muziki bora kabisa na wa kisasa, mimi napatikana Katavi kwa namba za simu 0752 33 71 90. Lakini pia unaweza kunipata kupitia walimu wetu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe ambao wanapatikana Morogoro. Ninaamini wale wanaweza kupatia mawasiliano mazuri, lakini pia na ushauri, kwa sababu wao tumekutana nao, tumezungumza nao na wameweza kujionea baadhi ya vitu.